Wengine ni vijijini, wengine mjini, ndiko tulikozaliwa. Maisha ya chini tulichunga kondoo, yani kama vile Musa. Na dunia ina mengi, muda inatisha, si rahisi nitoboe.
Kae kwenye kiti kile cha cheupe nyuma kabisa.
Uliingilia kati, salama nivuke, hata nikafika hapa.
Wewe mbele yako.
Pumzi uhai, huyu ni Mungu, cheo na elimu,
Karibu. Karibu. Karibu waombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, tunakushukuru sana. Asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo umeifanya na ambayo kwa wema wako umetukusanya mahali hapa. Tunakushukuru sana. Asante kwa watoto wako ambao umewasafirisha na umewaleta mahali hapa. Lihimidiwe jina lako. Baba wa mbinguni, tunaomba utawale yote yanayokwenda kuendelea mahali hapa yakawe chini ya neema na maongozi yako, na kila jambo na kila tendo litakalofanyika na hata vyakula vitakavyoliwa mahali hapa tunaviweka chini ya maongozi na neema yako. Asante kwa sababu ya wote ambao wamehudhuria. Mungu wetu, utawala, uwe pamoja nasi. Asante kwa wema wako katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Amen. Karibuni sana.
uridhike ufurahi,
Karibuni sana. Sasa kwanza sisi tuna nafasi ya kuwatambulisha tu, alafu kisha shughuli yote tunaiacha mikononi mwa Mzee Mbida
hupungukiwi kitu. Ni wewe Mungu uliye mwanzo na mwisho. Ninalo ombi moja, niimarishe.
na watu wake, lakini sisi tunaomba tuwatambulishe kwanza.
Nakaga chini, Nanyenyekesha, nakaga chini. Nashukuru sana mmekuja, lakini kwa kweli nafikiri tungependa tuonyeshane kwamba na kujulishana mapema kwamba sisi ni watu wa namna gani. Muda wetu tuliokuwa tumepanga ni saa 6, saa 7, lakini mmekuja muda baada ya kupita muda mrefu sana. Kwa hiyo kabla ya mazungumzo yoyote kuna faida.
Mama, tunashukuru. Mungu akubariki sana. Siku yenyewe uliposema imekwisha mama, yaani tulijua imekwisha kweli. Kwa hiyo mama, nitamwomba shangazi akushike kidogo, akuinua hapo ulipo.
Tena nitaweza kulala kabisa siponiinua haraka. Shangazi, fanya haraka maana nitalala hapa.
Shangazi, hebu muinue huyu mama mara moja ili tuende.
Ukininua vibaya vibaya mie nalala mzima mzima. Nishike vizuri. Shangazi, hili lazima ulikuwa umelijua kutoka huko. Fanya kwanza hivi mkono wako shangazi. Huko kwenye mkono wako. Ah, ongeza. Dakika zipo. Leta ongeza. Mimi rangi yangu hii alafu nanipa rangi hii. Lazima ibadilike kidogo. Sasa mimi nyeusi sika weka badilika. Hamna. Ongeza, ongeza. Ongeza.
Tunakaribisha mzee.
Asante. Tunakaribisha nyumbani.
Asante.
Tulikuwa tumekuja tukatuletea barua. Barua tuliwarudishia majibu yake. Kwa hiyo naamini kwamba ujio wenu ni wa neema. Karibuni tuwasikilize.
Nashukuru tena kwa kukaribishwa kwa mara ya pili. Tulifika kwa mara ya kwanza tukakaribishwa, na sasa tena tumerudi tena kwa mara ya pili kwa ajili ya kuyatekeleza yale ambayo ulituandikia.
Na tunashukuru Mungu imepita kipindi kirefu na kitambo kidogo, lakini kama familia tukasema tusizidi sana kupeleka muda mbele sana, acha twende tukazungumze nao, twende na chochote tulichokuwa nacho, ili kusudi muda umeshapita sana na si vizuri sana muda ukazidi kupita. Kwa mjomba, maelekezo yako kama ulivyokuwa umetuandikia, tunaomba tuanze kuyatekeleza kama ifuatavyo. Tunasema kipengele cha kwanza, barua ya vipengele vingi. Tunaanza na kipengele cha kwanza. Mjomba, kipengele cha kwanza tumekuja nacho kama ulivyokiandika, na kipengele cha pili pia tumekuja nacho kama ulivyokiandika. Alafu tunakuja kipengele cha nne nacho tumekitekeleza, na kipengele cha tano pia tumekitekeleza.
Sasa wamesema tuende kuona somo
Nisome kabisa.
wanataka wapige kipengele.
Amina baba.
Kipengele cha kwanza kilikuwa kinasemaje?
Amina. Amina.
Haya.
Baba, kipengele cha kwanza kilisema kwamba tuje na majembe mawili halisi.
Na nini?
Majembe mawili yamekuja.
Wanakianga, pokea, uthibitishe.
Iko sahihi.
Kimeandikwa vya ndani. Hicho tunaomba tukiruke kidogo. Tunakwenda kipengele cha nne, mablanketi mawili.
Turuke ina maana
Tutakizungumzia baadaye.
tutakizungumza baadaye.
Mablanketi mawili. Kipengele cha tano, mashuka mawili.
Hilo moja. Hilo ni moja.
Yako double.
Ni moja kwa
Arobaini ya kifungu.
Hapo hilo ni moja. Tunajua yamo mawili.
Ah, sasa
Yapo mawili. Yamo mawili.
ah, kwa hiyo mawili sawa umekuja.
Yamo mawili.
Eh.
Pea ni mawili. Si pea ni mawili.
Pea ni mawili.
Sasa si msema mawili.
Haya.
Mjomba, tunaendelea kipengele cha sita ambacho kilikuwa kinasema mbuzi watatu, mmoja dume na wawili majike. Dume liliandikwa shilingi 80,000 na majike yaliandikwa 120,000. Kwa hiyo kuanzia kipengele hiki tulikuwa tuna ombi tupunguze kidogo kidogo. Kwenye mbuzi dume mmoja tulikuwa tunaomba tupunguze shilingi 40,000 na mbuzi wawili majike tulikuwa tunaomba tupunguze shilingi 60,000. Alafu kipengele cha saba, ng'ombe wanne, ng'ombe dume mmoja iliandikwa shilingi 600,000, tulikuwa tunaomba tupunguze shilingi 200,000. Alafu ng'ombe majike watatu iliandikwa 1,500,000, tulikuwa tunaomba tupunguze shilingi 300,000.
Ngapi?
Nilisema kwamba tumeona ni vema tukaja tangu tulipopiga hodi mwezi wa sita, Maana ni muda mrefu sana ulipita. Tukasema hiki tulicho nacho twende tukaombe, tutoe, alafu tuwaone wenzetu wanasemaje, kuliko tumekaa kimya mpaka mwaka ugeuke. Ndio ombi letu kuu kabisa. Na leo siku ya kuja leo si kumaliza, lakini kupunguza,
Kwa hiyo katika kutoa hapo ni kutoa au kupunguza.
si kumaliza, kupunguza.
Bado sijui sijaeleweka swali langu kwamba yaani utakuja kumaliza baadaye hicho ulichopunguza hapo utakuja kumaliza baadaye au inakuwa vipi? Swali langu au unaelewa?
Yaani mjomba, nia na madhumuni, ombi la kwanza ni kupunguziwa, alafu kama kutakuwa kitakachobaki tutakuja kukipunguza tena.
Sasa samahani, tuingilie kati wajomba wengine. Wengine ni wazazi sasa. Kama kuna swala la kuomba kupunguziwa, ilitakiwa kwanza lianze, maana hapa mnawakilisha. Kama kuna swala la kuomba kupunguziwa, kwamba kulikuwa na ng'ombe wangapi wa mahali, si watatu. Sasa sisi tunaomba tupunguziwe ng'ombe, labda tulete ng'ombe wawili, alafu msikilize wanasemaje. Alafu sijui kuna ng'ombe huyu dume mlisema 600,000, labda sisi tunaomba huyo ng'ombe dume badala ya 600,000 tulete 400,000 au tulete 500,000. Ungesikiliza wanasemaje, alafu baadaye ndio mseme sasa, katika yale yote ambayo mmetupunguzia leo tuna hiki na hiki, mnakiweka wapi sasa? Kwenye ng'ombe au kwenye nini? Kwa sababu kwa haya mlioyaongea, sisi Wahehe hatulikubali kwamba eti mnaruka mnatoka pale mnasema hapa 100,000, hapa 100,000, hapa 100,000. Mtuambie leo mmeleta ng'ombe dume au mmeleta ng'ombe jike?
Nimeelewa. Tunaomba tutoke dakika 2 kidogo tutete ili kusudi turudi tuwe na jawabu zuri.
Hapo sawa.
Bwana asifiwe. Tumerudi tena jamani. Mjomba, tumejaribu kujadili hapo kama familia, tumekuja na ombi la kwanza. Tuombe kupunguziwa kwanza kwenye mbuzi dume na mbuzi wawili majike pamoja na pale kwenye ng'ombe. Kwa naomba kwanza punguzo, alafu baada ya kama tutakubaliwa hilo punguzo, tutasema kiasi tulichokuwa nacho tutapunguza kwa leo, alafu kabla ya kufunga ndoa tutakuja kumalizia kilichobaki. Hayo ndio ambayo tumejadili kama familia. Tulikuwa tuna ombi hilo, kwanza tupunguziwe pale kwenye mbuzi dume, mbuzi wawili majike Na kwenye ng'ombe majike watatu pamoja na ng'ombe dume mmoja. Kwa naomba tupunguziwe pale. Alafu baada ya kupunguziwa tutatoa kilicho kuwepo. Baada ya hapo tutakuja kumalizia kabla ya kufunika.
Naomba basi tutoke tuweze kuweka vizuri.
Hilo ndio la maana. Kwa hiyo naomba nyinyi tuende tutoke tuongee. Ila sasa hajasema kwamba wanataka wapunguziwe nini. Wapunguziwe kitu gani? Amesema tu punguzo, lakini hajasema kwamba hata tukitoka.
Maana tutakwenda kupunguza kile tunachotaka sisi.
Okay.
Sasa yeye hapa anataka, tumesema ng'ombe wangapi hapa, anasema yeye ana uwezo wa kutoa ng'ombe wangapi na kwa shilingi ngapi.
Sawa. Hapa baba, hapa kwenye ng'ombe majike watatu tulikuwa tunaomba wabaki wawili na kwa shilingi 300,000 300. Alafu kwenye ng'ombe dume mmoja abaki kama alivyo mmoja kwa shilingi 300,000. Kwenye mbuzi majike wawili tulikuwa tunaomba kwa 120,000 kwa maana ya 60,000 60,000 ibakie 50,000 50,000. Alafu kwenye mbuzi dume mmoja ibakie mbuzi dume mmoja huyo huyo lakini kwa shilingi 50,000. Hilo ndio ombi letu mjomba.
Kuna mbuzi wa 50,000 hata kama watu wawili.
Haya, ngoja na sisi tukaongee sasa. Majike badala ya hiyo 50,000 wafanye 60.
Jike shilingi ngapi?
Jike ilikuwa kwamba kila mbuzi shilingi 60,000.
Wao wametaka 50 50.
Wametaka 50 50.
Dume tuwafanyie 80.
Hiyo ndio ilikuwepo, ndio wanaomba mpunguzo.
Ndio mlikuwa mmeandika.
Tulikuwa
Hakuna mbuzi wa 50,000
Asawa wa mahali sasa mama, unajua tunaposema wa mahali ni tofauti. Kwa hiyo tukiweka 60 ni sawa.
Sio wakwenda kula. Ni sahihi.
na huyu huku wabaki huyu 50.
Tukiweka 60 ni sawa. Hiyo wabaki 50.
Sana.
Au ng'ombe
Huku kwenye ng'ombe, huyu ng'ombe mkubwa sisi tunasema ya Wolof. Yaani
ya ukoo wote hiyo.
kwa wote.
Kinyakyusa wanasema kinyago.
Huyu tuliweka shilingi 600,000.
600,000.
Wametaka awe 300,000.
Hapana, wameshusha sana.
Kwa hiyo mimi nafikiri ngoja tufike kwenye 500,000.
Alafu hao wengine 400,000.
400,000.
Sawa. Hiyo mkubwa 500,000, hao wengine 400,000 badala ya 300,000.
Alafu wanapunguziwa.
5,000.
Wanapunguziwa.
Tuwasikie sasa wamekuja na nini?
Idadi waliomba wapunguze.
Ila sawa, tumerudi.
Sawa mjomba.
Ombi lenu tumelisikiliza, tumelifanyia kazi. Na kuna namba 3, kuna hivi vitu vingine huwa vinatakiwa vitolewe moja kwa moja. Namba 3 tulikuwa nimeruka nasema kwamba tutaliongelea baadaye. Tunaomba kwamba tunashukuru kwamba mmetoa jembe, mmetoa mkaja wa mama ambavyo huwa vinakuwa ni vya muhimu. Na hii blanketi na shuka na hawa mbuzi. Hawa ni vitu ambavyo huwa vinatakiwa kwamba vitolewe moja kwa moja. Sasa kwenye hili hapa tutawapunguzia, itakuwa laki shilingi 60,000 mbuzi mkubwa, na hawa wengine wawili ni shilingi 50,000 kwa kila mbuzi.
Ombi jingine ambalo lilikuwa kwanza tulimalize hili kwanza, alafu haya mengine tutakuja masuala haya ni masuala kama ya nyumbani, lakini tuyamalize haya. Tukishamaliza haya tunaingia kwenye mahari, kwenye ng'ombe. Sijui nimeeleweka?
Mjomba, umeeleweka?
Hivi vya ndani huwa vinabaki jinsi vilivyo, kama ilivyo kwa mkaja wa mama, na hivi vinabaki hivyo.
Sawa mjomba, nimekuelewa. Naomba tutoe hiyo namba 3.
Shilingi ngapi hizo mwana?
200,000.
Mwamkinji 200,000.
200,000.
Zimetimia.
Zimetimia. Kitu kia ndani.
Au mimi siruhusiwi jamani, mbona mna
Kichomeke humo.
na mimi niruhusu sije nikakosea mimi.
Asante.
Karibu. Ng'ombe dume tuliomba tupunguze mpaka 300,000, lakini sisi tumepunguza itakuwa 500,000. Ng'ombe mkubwa. Hiyo ni ng'ombe wa ukoo. Kwa hiyo ni 500,000. Na tumepunguza, tumesikia ombi lenu la kumtoa ng'ombe mmoja, tumelipokea. Kwa hiyo tumemtoa katika wale majike wawili, tumetoa jike mmoja, na hawa wawili kila ng'ombe atakuwa na thamani ya shilingi 400,000 kwa hawa ng'ombe wawili. Kwa hiyo mrejesho ndio huu. Karibu.
Mjomba, tunashukuru. Mjomba, ombi letu bado hujalinani sana. Tuliomba hivyo, tulikuwa tuna maana nzuri tu mjomba, kama nilivyokuwa nimesema mwanzo kwamba kiukweli tangu tulipopiga hodi kwako ni kipindi kirefu, tangu mwezi wa 6 kufikia mwafaka. Ndio maana tumekuja mjomba, lakini sio tumekuja kumaliza, wala sio tumekuja kusema kwamba tunacho, hapana. Tumekuja na kidogo sana ambacho tulikuwa tunaomba sana ukipokee, ili kusudi ombi letu hawa watoto wetu waweze kuendelea na mchakato. Alafu huko mbele tutazidi kupunguza, tunaahidi tutazidi kupunguza ili kusudi mpaka utakapofika hatua utasema mjomba naye umeridhika, kunung'unika kama mzazi, na sisi tunasema hapa tulipofikia ndio tumejitahidi sana, ndio ombi letu kubwa mjomba. Kwa hiyo mjomba, bado naona umenibana sana, umenibana sana huku, nashindwa nifanyeje, lakini naona bado umenibana sana mjomba. Bado nilikuwa naombi sana mjomba, legeza kidogo.
Pole, lakini najua kwamba ingekuwa kwamba kule nyumbani hawa ng'ombe tungekuwa tuna swaga ng'ombe halisi. Sasa kama ni ng'ombe halisi, mara nyingine anaweza akaletwa ng'ombe aliyekonda. Wanafika mahali pale wanasema kwamba huyu bwana hatuwezi kumpokea, huyu umrudishe kwa sababu hali yake ina nani. Sasa hapa tumeshuka mpaka mahali hapa. Sasa endelee kukonda tena huyu ng'ombe, itakuwa sio vizuri. Jitahidi.
Kwa nyongeza tu, samahani.
Ndio.
Ni kwamba ng'ombe mmoja ameshatolewa tayari, yaani katika wale ng'ombe watatu majike ametolewa mmoja kabisa, ambaye ana thamani ya 400,000, kesha ondolewa huyo. Sasa hawa wengine wawili tu wa 400,000 400, wawili tu na ng'ombe dume mmoja ndiye ambaye tunasema sasa badala ya kusema iwe 300,000 mlioomba, basi na sisi tunaongeza hapo 100,000 awe 400,000 400. Sasa sisi kina Mwalubida wala sio wagomvi, tunajua kabisa kwamba vijana wetu wanataka kwenda kuanza maisha. Sisi tuko tayari kusikia kutoka kwenu kwamba okay, sisi jamani, kwanza mjomba hujakubali kabisa kwamba tumekuondolea chochote. Yaani hiyo haujakubali hata kigelegele cha kutoka kwenu hatujakusikia kwamba ng'ombe mmoja katolewa. Hatujasikia kabisa, yani ni manunguniko tu. Sasa si tumetoa huyo mmoja na alafu tumekubali kwamba tupunguze kutoka 600,000 kwa ng'ombe mmoja, sasa iwe 400,000. Yule aliyekuwa wa 600,000 5, yule wale wa laki
Mjomba, nashukuru mjomba, tunajaribu kuzungumza na wenzangu hapa kidogo. Tulikuwa tunaomba tutoe mbuzi dume mmoja ambao umetupunguzia mpaka shilingi 60,000. Alafu tulikuwa tunaombi pia tupunguze mbuzi wawili majike shilingi 100,000.
Sawa.
Naomba toa 160,000.
160,000.
Mjomba, ombi langu la mwisho nilikuwa naomba tupunguze kwenye ng'ombe dume mmoja, sitamaliza lakini nitapunguza shilingi 260,000 mmoja. Kwenye ng'ombe dume mmoja nitapunguza shilingi 240,000. 240,000.
Mimi kama baba ninataka kutoa mahari sasa. Nawashukuru, lakini ninachokitolea mahari bado sijaonyeshwa.
Ndio maana tumesema muweke hapo. Unasikia? Usiwe na wasiwasi, ndio maana tumesema muweke hapo visiondoke.
Hapo sawa.
Na huyo hicho unachokitolea mahali kitaitwa kabla sisi hatujachukua. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Nataka nianze vurugu daktari.
Sawa.
Atapita mlango ule pale.
Au okay.
Atapita mlango ule pale. Apite hapo hapo.
Kiacha hapo kwa wewe njoo ukae hivi.
I have a message.
Mzee Mwarubida, sasa wewe ndio utamuuliza.
Congratulations.
Uwe ni
I have a message for you. God has sent me to you.
Wikale
I have a message for you. God has sent me to you. Listen, them say, them tell you say you can never be the one. But God say, make I tell you say now you him choose. And one
Akunda, akundae, akunda,
2 days, yesterday,
Ehe.
akundae, akunda,
Atonga.
Uoni wetu, uoni wetu, kangi, uoni wetu, uoni wetu,
akundae. Tuwe
Ni wetu.
kangi. Tungure mkono, tungure mkono, kangi. Tungure mkono, kangi, tungure mkono, kangi, tungure mkono.
Kangi, kangi.
Mbona mna haraka? Mbona mna haraka? Ehe, sasa Happy, unawafahamu hawa watu umesema? Aha. Na kama unawafahamu, hebu tuonyeshe ni yupi anayekwenda kukuoa. Kama yupo hapa katikati yao. Aha. Ni huyu hapa. Hebu anasimama. Usimame karibu na Happy pale.
Ma,
God is greater than that.
Asimama pale bwana, wengine wanataka wapige na umewaona mapaparazi hapa.
Who can battle with the Lord? Mine alone.
Namna hiyo. Sema useme au mzee Mwarubida kama una neno, lakini sisi tunawashukuru. Mimi kwa niaba ya Mzee Rubida, mimi ni baba yake, sijui baba mkubwa, baba mdogo, mimi sijui huko. Tulizaliwa mmoja kule mwingine kule. Sasa bahati mbaya hatu. Kwa hiyo tunaomba tu kwamba tuwashukuru sana, na bahati nzuri sana mimi ninaona fahari kwamba mwanangu Happy anaenda kutumika. Amen. Huyu kijana ni mchungaji.
Amina.
Sasa nasikia fahari kwamba Happy amekuja, tumekaa naye hapa, ameojaoja vya kichungaji.
Congratulations.
Nawatia moyo kwamba msiwe na wasiwasi, anaweza akaenda kwa mama mchungaji na asipokuwa mama mchungaji kule tutamuuliza, ndio ulioyaona kwa mama.
Time for jubilation. Congratulations. No more tribulation. I bring you good news where you cannot refuse.
Kwa hiyo tunawashukuru sana, karibuni sana.
Oh Lord, I told you with Christ say you can never lose.
Ukiona nilikuwa mkali sana, ndio inavyotakiwa hivyo.
Oh God, woman, I beg you give me your attention.
Hamna namna,
Very, very soon you will share your testimony.
hamna namna, lakini nilikuwa nauma na
One by one you will tell your testimony. Bigger than money, we say sweeter than honey.
kulikuwa na huku alafu nakuta
Congratulations, you're in the glory of God.
alikuwa naomba nisiwepo, sasa bahati mbaya nimekuwepo.
Congratulations, He has done it for you.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana.
And you'll come back with a new song to sing.
Karibu mwanangu.
Your God is good.
Asifiwe. Mimi nina furaha iliyopitiliza kwa mjomba wangu ambaye tumekuwa naye hapa Dar es Salaam, tumeshirikishana katika mengi na katika maombi pia.
Amina.
Nina furaha kwa heshima ambaye amenipa, maana ni heshima, ni neema kupita katika njia inayopasa. Hilo kwangu naona kwamba ni heshima nimeheshimu. Kwa naomba Mungu aendelee kuwabariki katika mambo mengine ambayo yanaendelea mbele. Tumepokea mahari na binti atakuwepo kwetu, lakini swali langu la nyingine ni kwamba ni lini itakuwa atakuja kuchukua, maana hatuwezi tukatunza muda mrefu binti pamoja, tunalinda mahari pamoja na binti.
Makufuli hayo sijui nitanunua makufuli ya aina gani kwamba kumfungia binti.
Na hawachelewi kubisha hodi bwana. Wanabisha kweli hapa kwa sasa wapambe, msije mkachelewa.
Hilo nilikuwa nataka kuweza kupata jibu ili tusiondoke na tukiwa hatuna jibu la halisi.
Mjomba, tunashukuru na tunashukuru pia kwa kupokelewa. Mchungaji, Mungu akubariki sana. Nashukuru sana kwa pamoja kabisa, tunasema asanteni sana. Na sisi tumejisikia furaha sana kwa kumaliza hili salama. Na kama ulivyozungumza mjomba kwamba nia yetu ya kufika siku ya leo, cha kwanza kabisa ilikuwa ni kukamilisha haya ambayo tumeyakamilisha, alafu la pili ni kuomba kibali kutoka kwenu wazazi ili kusudi mambo mengine ya kikanisa yaweze kuendelea. Tulikuwa tunatarajia mwezi wa 12 kutangaza uchumba na harusi yetu tulikuwa tunatarajia kuifanya mwezi wa 4 mwaka kesho. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tu kibali cha kuendelea na mambo mengine ya kikanisa, lakini ratiba zimekaa katika mazingira hayo kwa mwezi wa 12 kutangaza na mwezi wa 4 itakuwa ndo harusi ya vijana wetu.
Karibu.
Mimi kama mzazi wa Happy Rubida ninawakaribisha familia ya upande wa pili kuwa karibu katika mkoa wa Iringa. Mimi naitwa Onesmo Rubida, baba yake Happy. Nawakaribisha sana. Mungu awabariki.
Amen.
Poleni na safari. Asante.
Amina. Jamani, nafikiri shughuli yetu ndio inaelekea mwishoni mwishoni, ingawa kwenye utambulisho tulifanya makosa kidogo, tulijitambulisha sisi lakini hatukuwapa nyinyi nafasi ya kujitambulisha. Sasa niombe kwa utaratibu wenu wenyewe mtuambie nani atatambulisha ili Happy na yeye awafahamu hao waliokuja hapa leo. Na tunaomba basi sasa mtambulishaji akaribie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mimi naitwa Saif Hassan Nyuki, ni kaka wa bwana harusi. Hapa nimekuja na mke wangu pia, Mama Yusufu, simama.
Okay. Okay.
Huyo ni mke wangu.
Amina.
Na niliyefuata naye mwingine ni mchungaji, nadhani mnamfahamu, ila ni mshenga, sorry. Mshenga, yeye ni mwenyeji wetu zaidi na mke wake tumeongozana pamoja. Tumeongozana pia na shangazi wa bwana harusi mtarajiwa ambaye ndo alikuwa anafanya vituko vyake hapa vya kuweza kuweka mambo sawa mpaka tumeonekana kidogo tumekuja vizuri.
Sawa.
Lakini pia niko na mke wa kakaangu ambaye ni shemeji yangu yuko hapa.
Sawa.
Na kiongozi mwenzake na bwana harusi kwenye mambo ya kanisa yupo hapa.
Sawa.
Nadhani na wazee wetu wengine tuko nao huko. Kwa hiyo kwa ufupi huo ndio utambulisho wetu wa leo.
Asante.
Tunashukuru sana kwa kutupokea, tunashukuru sana kwa kutuelewa pia kwa hali yetu. Mungu awabariki sana.
Asante.
Karibuni sana Upareni.
Amina.
Ndio, familia ya Mroki.
Karibuni jamani, milimani kwa Mroki, Kilangiro Mroki.
Kwa ambao hawamjui bwana harusi anaitwa Yusto Sifuni Mroki.
Mroki. Asante.
Ndio. Haya, karibuni sana.
Haya, asante sana. Asante. Sasa familia ya Rubida wameandaa chochote ambacho sasa ni furaha tu pamoja na sisi wote. Sawa jamani. Kwa hiyo tukitoka hapa sasa, kwa sababu hapa ndani ni padogo, Tumeandaa viti hapo nje. Basi tutaenda hapo wote tupate chochote kwa ajili ya tendo hili jema la furaha.
Amina.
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 Kwa kweli kwetu sisi ni furaha na faraja. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, na nitaomba mzee wa kanisa Mama Tabarika, yeye atamshukuru Mungu kwa ajili ya chakula, na alafu tutakwenda kwa ajili ya masuala ya chakula. Karibu mama.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante Mungu kwa ajili ya siku nzuri ya leo. Mungu wewe ambaye ni mkuu mno, unayejua majira na wakati. Asante Mungu kwa ajili ya majira mazuri ya Happy na ndugu yake siku ya leo ambaye anatarajia kuwa naye katika maisha yake. Tunakushukuru Mungu maana haya ni majira ya furaha kwetu. Tunasema asante Mungu kwa kibali ambacho umekitoa siku ya leo. Asante Mungu kwa yote yaliyotendeka mahali hapa Bwana. Ninakushukuru sana kwa ajili ya mchungaji wetu, mchungaji Mwaipopo na mama Mwaipopo. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya Happy. Asante Mungu mwaminifu. Lakini zaidi Mungu, asante kwa ajili ya kibali ambacho umekitoa kwa Happy pamoja na ndugu yake atakayekuwa naye katika maisha yake. Asante kwa yote yaliyotendeka. Haya yote yalitendeka tangu hata katika enzi zile, katika maneno yako matakatifu. Tunakushukuru Mungu wetu mwema. Na saa hii Bwana, tunacho chakula ambacho umetupa kwa neema yako. Tunaomba ukakibariki, ukakitakase. Asante Mungu wetu mwaminifu, na sisi tukae waaminifu katika kukutumikia. Ni katika jina lako Yesu tumeomba na kushukuru. Amen.